Kipekee niwapongeze sana madaktari kwa sababu tumeandaa zawadi kubwa kubwa zote mmechukua ninyi. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini la pili niwapongeze washiriki wa ligi hii wote kwa pamoja. Naomba niwapongeze kwa sababu na ninyi pia mna zawadi. Hakuna ambaye ameshiriki ligi hii ambaye hatapata zawadi. Zawadi wote mtapata zawadi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni katibu wangu wa CCM wilaya, niseme tu kwamba haya ni maandalizi, tunataka tupate timu moja ya kata. Haya maono yamepatikana baada ya kuwa mwenyekiti wangu mzee mfupi mrefu kuliko wote kuwa ni mchezaji. Nikasema katika kumwenzi mwenyekiti wangu pia lazima tuandae timu moja ya kata. Amekuwa akiniambia katika utekelezaji wa ilani, umejenga shule, umejenga madarasa, barabara, lakini bado timu ya michezo sijaona. Kwa hiyo ninatekeleza. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwapongeze, karibuni sana Nangara. Nisiwe msemaji sana leo, lakini ligi hii imeandaliwa special kwa ajili yenu na ninyi mmeicheza, lakini imeleta matunda na matokeo yanapatikana leo. Naamini vijana wa madaktari, wakati mwingine tukianzisha basi mtuunge mkono tena, mkaribie sana, na ninaamini mko vizuri. Lakini pia ndugu zangu wa Hala, Maweni, Nangara Kati, Ari na mitaa yote, muendelee kushiriki. Nimeona jinsi mnavyowakimbiza madaktari, nimefurahi sana na mimi pia kuona kumbe na wao kesho wataiba vijana kutoka hapa wawaingize kwenye timu yao ya madaktari. Maana kuna vijana wazuri. Lakini jambo la mwisho kabisa, Mheshimiwa Katibu, tumepokea maelekezo yako. Tumepokea maelekezo yako, uwanja tutautengeneza. Ninaamini utakapokuja kwenye ziara utakuta uwanja huu umewekwa level. Lakini kwa sababu pia nimesikia madaktari wamesema tupo hata kesho ukitualika, maana yake tuna wajibu wa kutengeneza uwanja, maana watu bado wanapenda michezo. Kwa hiyo hili tutatekeleza, imeleta furaha.
Okay, naitwa Selemani Kamtande, ni captain lakini pia ni coordinator wa timu wa football katika timu yetu hospitali ya mji wa Babati ambayo inafahamika kama Mrara Hospital Football Club. Of course tunashukuru kwa sababu kwanza tunamtanguliza kushukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa nzuri, lakini pia mwisho wa siku tumeibuka na ushindi ambao tumekutana na upinzani mkubwa, lakini tumefanya kile tulichostahili kukifanya. Of course imekuwa ni kitu kikubwa kwa sababu hii kwetu sio tu ushindi, kilichotuleta hapa ilikuwa hii mbuzi, ila kitu kikubwa ni kuweka ile connection kati yetu sisi na ile jamii ambayo tunafanyia kazi. Unajua sisi ni kama watumishi wa wananchi. Kwa hiyo tunapokuja tunatengeneza joint na wao, tunakutana na watu tofauti, tunapata pia platform ya kucollaborate nao, lakini pia wao inakuwa ni rahisi kutuona sisi, kutujua sisi, kwa hata wakihitaji huduma wakati wote pia inakuwa ni rahisi kutupata kwa sababu pia tuko karibu nao.
Ligi iko vizuri, tumefurahia kama kawaida, tumeona ligi nzuri, ila tungependa zaidi yani tuendelee kupata yani ligi ziwe nyingi nyingi hapa na hapa hapa na hapa.
Una lipi la kumweleza mheshimiwa diwani?
Aendelee kuhamasisha tu vijana. Unajua vijana wakivutwa pamoja inasaidia nini? Inasaidia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo aendelee kuwavuta vijana wakae pamoja na nini.
Jina langu naitwa Andrea Odilo, mkazi wa Hala, kibanda cha maziwa.
Mkazi wa wapi?
Mheshimiwa ameandaa ligi nzuri sana. Kwanza tunafurahi kwa kutushirikisha. Tunaomba aendelee kutuhamasisha hivyo vijana, kama vijana tusiendelee kukaa vijiweni, tuje tushirikiane kwenye michezo kama hii. Tunafurahi, tunampongeza. Tunamuomba kama anaweza tuendelee kutuwekea tena kama zinaweza zikawepo. Pia tunaomba tuboreshe mazawadi naye kama zitakuwepo. Nini hilo tu, sina mengi.
Zawadi ya leo ilikuwa nini na nini?
Ilikuwa mpira, ilikuwa mbuzi mshindi wa kwanza na nani kama hizi cheti vyeti.
Haijawahi kutokea, imetokea kata ya Nangara, kwa maana kata nyingine zote hazijafanya, wewe ndio umefanya. Hongera sana. Lakini wapongeze sana madaktari ambao ni watumishi wa serikali. Mmeonyesha upendo wa hali ya juu, na tafsiri yake kwa maana watendaji wa serikali, kwa maana watumishi pamoja na viongozi wetu wa chama na wale wa kuchaguliwa, kwamba mnashirikiana nao pamoja. Hongereni sana. Na Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa imani yenu ambayo mmeionyesha.
Lakini tafsiri yake kwa namna ambavyo mshikamano huu mmeonyesha, ndivyo ambavyo mnawahudumia wananchi wetu kule ambako mlipo. Mimi niwapongezeni sana. Lakini nizidi kuwapongeza madaktari. Mimi mbichi huwa naisema mbichi. Diwani wenu ni shahidi. Linalowezekana nitasema linawezekana, ambalo haliwezekani nasema haliwezekani. Mpaka dakika hii hatuna malalamiko kwenye idara yenu ya afya. Hongereni sana. Na hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba kwenye utumishi wenu mna wajibu na mnafahamu kwamba utumishi wenu ni wa kujitolea. Kwa tafsiri yake mnatumia muda wenu mwingi kuwahudumia wananchi kama ambavyo viongozi wengine wa dini wanatumia kujitolea kwenye nafsi zao. Hongereni sana. Mheshimiwa Diwani, nizidi kukupa nguvu, uzidi kushirikiana na hawa watu. Ni watu muhimu sana, kwa sababu namna ambavyo unaishi nao vizuri hawa madaktari wetu ndivyo ambavyo CCM inatekeleza ilani kwa 100% kwenye idara ya afya. Lakini madaktari, kabla mnavyotengeneza kazi vizuri, ndivyo ambavyo sisi tutaeneza vizuri utekelezaji wa ilani, lakini 2024 Chama cha Mapinduzi kitaendelea kushika dola. Hatima ya CCM kuendelea kushika dola kwenye kata hii iko mikononi mwenu. Hongereni sana na muendelee kukitumikia chama chetu na serikali yetu ya CCM. Ndugu zangu, mimi bwana sina mashaka sana na udaktari wenu, lakini na mashaka inawezekana jana udaktari ukatumika vinginevyo. Haiwezekani kufukuza kuku nyie mwe washindi wa kwanza kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume. Hapa kidogo inawezekana huu daktari huu una namna, kwa sababu hata wale wanaitwa madaktari hapa kidogo, hapana, haiwezekani. CCM oye! Mtatuambia mlikoenda.
Wapi?
Kuku nyie, mbuzi nyie, sindano. CCM oye! Madaktari oye! Niwashukuru sana na niwapongeze sana.
Wapi Dr. Mbeyu?
Unajua wakati mwingine sio lazima ualikwe.